Habari zenu, leo nitaongelea kuhusu uzazi wa mpango. Nitaelezea njia moja moja, kwa naomba mnisikilize kwa makini kabisa. Nitaelezea pia na madhara yake na nini cha kufanya. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia vidonge. Njia hii inatumiwa sana na wadada na wamama pia. Njia ya kutumia vidonge vya uzazi wa mpango, ambao vidonge huwa vinafanya yai la mwanamke lisiweze kutungwa, hivyo hasa mbegu za kiume zikija, mimba haiwezi kutungwa. Vidonge hivi huwa wanatumia kila mwezi na pia huwa vinatumika kila siku mpaka pale mwanamke atakapoamua kuhitaji kushika mimba, ndipo atakapoacha kutumia vidonge hivi. Njia ya pili ni njia ya kutumia sindano. Hii pia njia huwa inatumika na wanawake, ambapo hutumika kuzuia mimba, ambapo hiyo sindano inafanya yai la mwanamke lisiweze kuzalishwa, hivyo hasa mbegu za mwanaume zikija, mimba haiwezi kutungwa. Sindano hizi huwa zinachomwa kwa mwezi au huwa ni za miezi 2 au miezi 3, inategemea na mwanamke anataka sindano za muda gani. Njia nyingine ni njia ya kutumia vidonge ambavyo vinaitwa morning after pills au vinaitwa emergency pills au pia vinaweza kuitwa P2. Vidonge hivi huwa vinatumiwa pale ambapo mtu anakopa ameshirikiana na mwanaume ambapo anakuwa amesahau au anakuwa katika siku zake za hatari. Vidonge hivi huwa vinatumika ndani ya masaa 72 tangu mwanamke amekutana na mwanaume, hivyo inakuwa na 100% ya mimba kutokutungwa endapo itatumika vizuri, lakini endapo ukakosea masaa ni rahisi kupata ujauzito. Njia nyingine ni njia ya kutumia vitanzi. Hii njia pia huwa inatumika ambapo ni ya muda mrefu kidogo. Mwanamke huwa anawekewa kitanzi katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo mbegu za mwanaume zinakuwa sio rahisi kupita na kusababisha mimba kutungwa. Vitanzi huwa vinakaa kwa miaka 5 au miaka 12, inategemea na mwanamke anataka kukosa mimba kwa muda gani. Njia nyingine ni njia ya kutumia vipandikizi. Njia hii pia mwanamke huwa anatumia ambapo huwa anapandikiziwa vijiti, na vijiti hivyo huwa pia vina muda wa miaka 3 mpaka miaka 5, inategemea anataka kukosa mimba kwa muda gani. Lakini endapo mwanamke atahitaji kupata mimba, vipandikizi na hivyo vitanzi huwa vinaanza kutolewa. Njia nyingine ni njia ya kutumia mipira, ambapo mipira huwa inatumika katika kuzuia mimba. Mipira huwa kuna mipira ya kike na mipira ya kiume ambayo mwanamke anaweza akavaa na mwanaume pia anaweza akavaa. Hivyo zile mbegu zinakuwa haziwezi kupita na kuingia katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na kusababisha ujauzito. Njia nyingine ni ile njia ambayo ya kutoa mbegu nje ambapo huwa inatumika, lakini ikiwa mwanaume ana uwezo huu, lakini wanaume wengine huwa wanashindwa ile hali ya kutoa mbegu nje. Kwa hiyo sio 100%, kwa sababu wanaweza wakamwaga mbegu ndani kidogo ambazo pia zinaweza kusababisha mwanamke kupata ujauzito. Pia njia nyingine ni njia ya kutumia kalenda ambayo pia huwa ni salama kabisa. Endapo utajua vizuri kutumia kalenda, basi ni njia rahisi kabisa kutumia kalenda ambayo pia haina madhara kabisa. Unapotumia kalenda unatakiwa ujue kwamba siku za hatari ni zipi na ambazo sio siku za hatari ni zipi, hivyo unaweza kufanya uzazi wako wa mpango kwa urahisi kabisa. Kipindi kijacho nitakuelezea vizuri zaidi jinsi ya kutumia kalenda. Lakini pia njia ambayo mama ambaye ananyonyesha ambayo anaweza kutumia ni njia ya kutumia vidonge vya emergency after pill. Imeshauriwa kabisa mama ambaye ananyonyesha anaweza akatumia hivi vidonge na pia ni salama kabisa kwake. Kwa hiyo ambao wanataka kupanga uzazi wanaweza kutumia vidonge hivi vya P2. Njia hizi za uzazi wa mpango pia huwa zina madhara katika mwili wa binadamu. Nitakuelezea hapa madhara gani ambayo huwa yanatokea. Mwanamke anayetumia hizi njia za uzazi wa mpango kama vidonge, sindano, vitanzi, yaani huwa zina madhara kama ifuatavyo.
Mwanamke anaweza akapata hali ya kusikia kichefuchefu au kutapika na pia au kupata kizunguzungu. Lakini pia mwanamke anaweza akapata mwili, yani akanenepa na pia akaongezeka uzito kupita kiasi. Lakini pia mwanamke anaweza akapata maumivu ya kichwa au pia akapata kipanda uso. Pia mwanamke anaweza akapata maumivu ya maziwa na pia maziwa kujaa au maziwa kutoka kama vile mama ananyonyesha. Ijapokuwa mwanamke huyo anyonyeshe. Pia anaweza akapata maumivu ya kifua. Lakini pia uke unaweza kukauka, yani wakati wa kujamiana au wakati wa kukutana katika tendo la ndoa, mwanamke anaweza akapata ile hali ya kuwa na uke mkavu. Hivyo huenda kusababishia maumivu, michubuko. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo huwa yanaweza kutokea katika kutumia hizi dawa. Na nikielezea kidogo katika hizi dawa, pia mwanamke anaweza akapata allergic reaction, yani anaweza akapata allergy kupitia hizi dawa. Huenda akawashwa au akavimba au akatoka ngozi, yani akapata allergy yoyote ambayo inasababishwa na hizi dawa. Lakini mara nyingi huwa wanawashwa, kuvimba, aidha macho anaweza akawasha au mwili unaweza ukawasha. Kwa ni madhara ambayo yanasababishwa na hizi njia za uzazi wa mpango. Lakini pia mwanamke mwingine huwa wanaweza akavimba miguu. Kwa hiyo ni madhara ambayo yanatokea katika kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Na pia madhara mengine kwa watu ambao wanatumia mipira, wanaweza kupata allergic reaction. Mwanaume au mwanamke anaweza akapata muwasho au anaweza akachubuka, na pia huo muwasho na michubuko unaweza kupelekea maumivu makali, na pia inaweza kusababisha kuvimba katika huko mtu anayewashwa lazima atakuwa anajikuna, kwa akijikuna huenda kusababisha hiyo sehemu kuvimba. Kwa hiyo mipira pia kuna ambao inawasababishia allergy kwani karibia njia nyingi hapo zinakuwa zina madhara. Lakini pia madhara mengine, mwanamke anaweza akavurugika mzunguko wake, huenda asipate siku kabisa au akapata siku ambazo ni nyingi, yani akablidi kwa muda wa siku nyingi, ambapo anapoblidi hivyo huenda akapelekea damu kupungukiwa pia. Kwa hiyo yani ule mzunguko unakuwa haueleweki, huenda ndani ya mwezi akaingia hata mara tatu au akaingia leo, siku mbili anapumzika, siku inayofuata anakuja anablidi tena. Na pia vile vile inaweza kusababisha kukosa siku kabisa, hata miaka, hata mwezi, yani hata miezi kadhaa. Kwa ni madhara pia ya kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo unapopata madhara haya au unapopata hizi reaction, inatakiwa uende ukamuone daktari ili aweze kukupa ushauri zaidi na pia aweze kukupa dawa za kubalance homoni zako ili ziweze kukaa sawa. Lakini njia ambayo ni salama kabisa kutumia ni njia ya kalenda pamoja na hii njia ya kutumia mbegu, hizi mbegu za mnyonyo, ambapo wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia sana katika kupanga uzazi, ambapo ni 100% kabisa hazina madhara kama utatumia vile nitakavyokuelekeza. Mbegu hizi kama picha inavyoonekana hapa, ndio unatakiwa utumie mbegu za namna hii kama picha inavyoonekana hivi. Hizi mbegu zimekomaa kabisa zikiwa na mistari kama hiyo inayoonekana. Kwa hiyo kila mbegu moja inatumika kama kuzuia mimba, yani kila mbegu moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Mbegu hizi jamani, usitafune, watakiwa umeze na maji hizi mbegu. Lakini pia unapomeza hizi mbegu zisizidi zaidi ya 5 endapo utameza kwa pamoja. Lakini kwa ushauri, meza mbegu moja kila baada ya mwaka mmoja. Hivyo kila unapomeza mbegu hii, andika tarehe ambayo umemeza. Ikifika tarehe hiyo utameza tena mbegu hiyo kama utahitaji zaidi kupanga uzazi. Yani kama utahitaji zaidi ya mwaka mmoja, basi kila baada ya mwaka utakuwa unameza hii mbegu. Lakini usizidishe mbegu 5 kama utameza kwa mara moja. Mbegu 2 unaruhusiwa kumeza, 3 unaruhusiwa, 4 unaruhusiwa. Lakini kwa ushauri, kila baada ya mwaka meza mbegu moja. Mbegu hizi ukizidisha zaidi ya 5 Pia zina madhara, huenda zikasababishia utapike au uharishe, hivyo itapelekea maji kupungua mwilini. Hivyo tumia kama navyokuelekeza, ila kila mbegu moja ni sawasawa na mwaka mmoja, na mbegu hizi usitafune. Ukitafuna pia unaweza ukatapika. Na pia kama utaweza hizi mbegu kutoa ilo ganda la nje itakuwa pia ni vizuri. Utakuwa unameza mbegu za namna hiyo, kama pia utatoa ilo ganda, lakini mbegu ziwe zinafanana namna hiyo. Naimani umeelewa na umeenjoy kipindi changu, hivyo usisahau kusubscribe, kushare na wengine waweze kupata somo hili. Lakini kipindi kijacho nitakuelezea jinsi ya kutumia kalenda. Karibu sana katika kipindi changu kijacho.